Waziri wetu wa maji, ndugu yangu, nimekuja, nilikuahidi.
Nashukuru sana kaka, nashukuru sana, sina cha kusema.
Mambo mazuri.
Asante sana.
Barabara vipi? Nimeiona.
Barabara, moja ya changamoto kubwa ilikuwa ni barabara. Nakumbuka nikiwa darasa la 6 baba yangu aliniambia, mwanangu, nitakufa bila kuiona barabara. Neno zito sana, lakini nilikuwa bado nasoma na yeye alishawahi hadi kugombea. Ni kitu ambacho kimewaumiza, kimewatesa wazee wetu, ni kitu ambacho kilizorotesha na kuchelewesha maendeleo katika jimbo letu la Pangani. Nimesimama kusema nimshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo dalili zipo nzuri.
Wananchi wamelipwa fidia, barabara pande zote kutoka Pangani kwenda Tanga kilomita 50, mkandarasi yupo zaidi ya bilioni 69 na wameshaanza kuweka lami. Ukija Pangani, kutoka Pangani mjini mpaka zetu Mkwaja huko kwenda zako Makurunge, mkandarasi yupo na fedha zipo na daraja linajengwa zaidi ya bilioni 82.
Aweso toka sisi wadogo. Aweso bahati nzuri amesoma vile vile Bagamoyo katika taulia yetu ya Kadiria. Anajua toka wadogo tunaisikia nyimbo ya barabara barabara hii. Ni bado feasibility study, ni bado au ni kweli sasa hela zishatengwa?
Mimi ninachosema kuona ni kuamini, na kwa kuwa upo Pangani, kesho asubuhi utapita utaona kazi inayofanyika. Utaenda Pangani mjini utaona daraja linavyojengwa, lakini ukienda kutoka Pangani mjini mpaka Kigombe wameshaanza kutandaza lami. Itoshe kusema Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo kwa Watanzania.
Changamoto ya maji hapa na umeme ipoje?
Sisi changamoto ya maji tuko vizuri. Namshukuru Mheshimiwa Rais, katika kata hizi tumejenga miradi, lakini jiografia ya Pangani kichimba maji kutokana na karibu na bahari huwa ya chumvi. Tumepata fedha, tunajenga mradi mkubwa wa kuyatoa maji ya mto Pangani, yanakuja Pangani, yanaenda Muheza, Handeni mpaka Korogwe. Mkandarasi uko zaidi ya bilioni 170 zimetolewa na kazi inaendelea mpaka ninapozungumza.